Mamba ni anaweza kutaga mayai lakini akayafukia eneo la nchi kavu, na jukumu linalofuata ni mara kwa mara kuweka lindo katika eneo hilo la mayai. Sasa nchi kavu anataga sio kila sehemu, kwamba inaweza ikawa sehemu yenye magugu na ni sehemu ambayo yeye mamba kwa umakini kabisa anakuwa ameitazamia kuwa ni sehemu salama ambapo adui hawezi kwenda kuvamia na kuweza kuiba mayai. Wapo adui wengi ambao kikawaida wanawinda au kufuatilia sehemu ambayo mamba anakuwa ametaga na kuweza kuyaiba mayai, na hasa ni hawa wanyama au wadudu wenye tabia ya kuweza kufukua ili kuiba mayai ya mamba. Mamba kikawaida kwa hapa kwetu hifadhini tumemwekea utaratibu wa kuweza kumpa chakula mara moja kwa wiki. Na chakula kikuu kwa mamba ni nyama, lakini anaweza akala samaki, akala na viumbe wengine ambao wana asili hiyo ya majini, ya mfano vyura, na wadudu wengine ambao wanaishi kwenye maji. Mamba tulionao wanaitwa ni Nile crocodile. Ni aina mojawapo ya mamba wanaoishi katika maji baridi. Na kuhusiana na tabia za mamba, nafikiri nimetaja chache hapo, lakini ni kwamba ni moja kati ya mnyama hatari sana kwa hapa kwetu. Ukimuondoa simba, mamba anaweza kuvamia na kuweza kumwangamiza kiumbe ambaye yupo karibu katika eneo lake la maji. Ila sasa kwa sababu tunajali na kuthamini wateja wetu, uliojengwa kwa kuta pamoja na waya ili asiweze kuzuru binadamu.